Haya na Titus. Driver school, Mea driver school.
Hakuna kitu nilifanya na yeye.
Huwezi tafuta mtu mwingine. Driver wa shule.
Tulienda trip, hakuna kitu tulifanya na yeye. Lakini ujue uniridhishangi kwa kitanda, ujue uniridhishangi kwa kitanda, ujue tu hivyo.
Hakuna kitu mlifanya na yeye, hiyo ni nini? Na kwa nini unasema hakuna kitu mlifanya?
Nataka 1 hour.
Yes. Hadi niridhike. Nisikie vizuri.
Siuende tu. Hiyo siuende tu Kisii sasa, hapo ndio utapata watu wanafanya hiyo.
Nitapata.
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Jamaa nakaa hapa mimi, mbona niulize swali. Niaje mzito?
Poa.
Mzito, kwa nini nimekuona familia familia?
Ah,
Mambo mami?
ah,
Umekuwa UL?
sijakuwa hiyo, labda unaniconfuse.
Kuna mtu nafanana na amu uulize tu budako, na kuna mtoto pale.
Mm.
Mnafanana vibaya sana. Ile ile 100 walai.
Tunafanana. Oh, sio mimi. Huko mimi niko poa.
Uko fiti lakini hata mimi ni kihasla tu.
Mm.
Tunawaka na media niko na hawa.
Oh.
Sasa zingine tukiwa hapa kwa barabara tunaulizia ma subscription, tunasema unajua tungekuwa tunafika bei ya billboard tungeakilia tu, sasa inabidi tuende tu door to door.
Oh.
Mami, hujaona hii sura before? Na vile tunadhani tuna trend, kumbe tujulikana.
Ah, mimi sijakuona.
Mzito, hata wewe hujai tuona.
Mimi sijakuona.
Ai, ina heartbreak bana, ina hata mngenidanganya tu najulikana.
Umeona pale eh? Ah, usijali, usijali. Usijali.
Mnatoka maeria. Sasa kaa nyinyi ndio wa home na mnijui sure.
Eh, mtoto kama area.
Si ni aibu huko nje.
Oh, nani wa hizi area?
Si ndio? Hapa nimekaa miaka 6.
Mko hapa miaka 6? Oh, ah, mimi sijakuona. Sijakuona maybe. Labda hata kama nimekuona labda sikumbuki.
Umesikia Comrades Flavor pale?
Eh, nimesikia.
Umeisikia? Ama ni jina mmesikia na sura ndio hujaona?
Nilisikia jina mara tu.
Umesikia ni CV nzuri tuko nayo nje ama? Na labda ni wizi tunajulikana na.
Yeah.
Eh?
Sikuchunguza sana but nilisikia.
Ulisikia?
Mm.
Tunajaribu jaribu, si huwa most of the time si hufanya na family content. Ndio maana nimewasimamisha. Ile ya kujaribu kumotivate families na about marriages.
Mm. Oh,
Unajua siku hizi marriages imekuwa trouble sana.
okay.
Watu wanakaa wiki 2 wanaachana. Kuna a lot of single mothers na single fathers. Juu ya kiburi sana sana. So tulikuja na ka channel at least to address my issues.
Mm.
So unapata advice here and there tuone vile tunaweza saidiana.
Kweli.
So, ni mama.
Eh, ni mama.
Mimi huwa naheshimu watu wameoa sana. Watu wamesema mimi ile ni shida.
Oja mtoto.
Hii mambo sitakani nayo. Hii kitu. Okay, nilijaribu bana but nikaachwa.
Si rahisi lakini ni poa bado. Iliachwa.
Niliachwa, ilikuwa uchungu. Hata sitaki kukumbuka hiyo story.
Pole, pole.
Sijui nyinyi mnapambana aje lakini yangu ilikuja.
Mambo ya life, ya life.
Mmekaa how long nyinyi?
Sisi tumeoana, tumekaa hapo kama 5 years.
Nakupatia hiyo story. 5.
Eh, 5 years.
Bro, umejaribu bana.
Watu ni kuvumiliana baba. Wewe labda uli give up.
Mami, salamu ni mimi ni Mluya sasa usijali. Salamu ni mimi.
Uli give up haraka.
Si sasa bana.
Mbona uka give up?
Si nilipata nalimiwa shamba bana.
Eh?
Hauta give up.
Uta give up aje baba?
Ukipata ukilimiwa shamba ndugu yangu.
Eh, kuvumilia.
Utakaa.
So,
Mami, unaweza kaa hata ukiwa mwanaume, umepata bibi yako na mtu kwa bedroom yako.
eh,
Watu ni kuvumiliana tu.
Hiyo unavumilia?
Hakuna kitu fanya. Sasa ndio mnaongelea imeisha.
Wewe unaweza vumilia kitu kama hiyo? Labda yeye ione kimwanaume. Upate mama sahihi na mtu kwa kitanda yako, nyumba unalipa rent. Utavumilia?
eh, eh, ni ngumu buda.
Hebu ni advice. Unaweza vumilia?
Eh, ni ngumu.
Si unaweza ua hata mtu.
Eh, utaua, utaua.
Utaua.
Eh, ni ngumu.
Sasa mimi niliacha. Na sitaki tena kitu kama hii jirepeat.
Mm. Ah, oh.
Nilisema sasa hivi mimi nibaki tu nisikize advice za watu, nisikize points, wani advice, maybe one day nita fall in love again.
Eh, itajipa tu. Labda hiyo nyota yako
Tajipa.
imeng'aa, itang'aa.
Kwa kitu nikikumbuka.
One day one time. Kuna siku itajipa tu.
Uko na mtu hivi?
Eh, mimi niko na mtoi.
Wangapi ama ni mmoja tu?
Tuko na watu wawili.
Watu wawili.
Mm.
Sasa ukakaa mkijua ati hao watoi si wako utafeel.
Eh,
Si nawaambia visanga zimeniapenia zote vile ni mbaya. Mbona mnafanyia wanaume hivyo by the way?
Aje sasa?
Kina mama. Unajua kucheat tu mwanaume vile inakwanga uchungu bana.
Inalingana. Hauwezi cheat tu mtu hivyo.
Hata ni makosa gani anaweza kuwa amefanya ya kucheat? Si heri you walk away bwana.
Mm.
alikuwa
Inalingana, unajiongea kama kuna tunaona haendi vizuri unamwambia, asiporekebisha basi yaenda.
Na cheat.
Mm.
Usiporekebisha.
Lakini ni ngumu kucheat juu si bwana mbaya, but responsible, he's a family man.
Ni mzuri.
Yeah.
Na angekuwa mbaya ungemcheat.
Eh, kama hako responsible utamcheat tu.
Eh, hao wanawake wanatuuanga. Utamcheat.
eh,
Mm.
Bro, unaona vile hiyo kitu inakuwa kucheat. Ushaimcheat before?
Hapana.
Najua hatuwezi sana. Hata kama ni engage.
Jawahi. Jawahi mcheat.
Unaweza forgive a cheating wife?
hiyo situation ni ngumu sana. Mi naweza iweka aje? Mi naweza iweka aje lakini kana naweza forgive a cheating wife.
Ni direct.
Eh, italingana amecheat. Lakini si ati hata italingana amecheat aje. Sikii, mimi hata sijui naweza ichukulia nini hiyo. Nikapata sasa ananicheat hapo sasa ndio naweza react. Mimi na reacting na kitu sasa zenye nimeipata.
Hawezi nisamehe. Mm.
Mbona ucheat?
Inalingana.
Mbona?
Lakini siwezi kucheat, siwezi kucheat anyway.
Mbona ucheat?
I'm just kidding, siwezi mcheat.
Ukapata mimi si cheat. Ukapata kama mimi mwenyewe na mimi ni boy, na unajua maboy ndio wanacheatingi sana, wanaume ndio wanacheat sana kwa ukweli. Mwenyewe ambao mimi sijui, lakini mimi kwa part yangu mimi naonanga ni kama maboy ndio hucheat sana, unaona? So kama boy mimi personally siwezi kucheat. Sioni
Imagine naonaga ni kama dem ndio anacheat sana.
madem ndio wanacheat sana.
Sana ni wanaume.
Ah, wanaume ndio wanacheat sana, lakini although me I don't do that.
Wanaume ndio wanacheatingi, si ndio?
Sema tu
Mm. Mm.
we can't know.
Ah, no, I won't do
Ushaona simu ya bwanako?
Wanaume ndio wanacheatingi, eh.
Ushaona simu ya bwanako?
Eh.
Ushampata akitaka kucheat ile ya trying
Hapana, sijaimpata.
that. Sifanyi hivyo.
2 minutes tu. Kama mnasema tusimame tu hapa. Sitaki hata nataka kuwasumbua tu dakika moja tu.
Mhm.
Ah.
Si umesema nataka kuangalia between men and women who cheat most. Through nyinyi kama experiment.
Yes. Mhm.
Hata ni vizuri nimewapata na wewe kama mjajipanga.
Mm.
Juu ningewaambia tufanye hivi kesho, mnge delete messages.
Mm. Yeah. So umetupata off guard.
Hii tuweke tu like between men and women umesema who cheat most?
No, men.
Wewe pia ukatuonea, hata ukutusupport.
Mm.
Tuonee.
Unajua pia mimi ni boy child, so
Umetuonea.
mwanaume akiwa in marriage ni ngumu sana acheat, lakini zile time ulikuwa unapata huko kwa relationships zile za kukatiana katiana ni ngumu sana.
Kuja tusimame basi hapa tu confirm tu ibe.
Hope ita take time sana.
Si time sana. Hii itakusaidia, tutajua ukweli hapa tu.
So mimi ndo unataka nikuja ama sio?
Sisi wote ama?
Nyinyi wote, nyinyi wote. Si you are one.
Ndio.
Na hii ni case study ya a man and a woman. Uko na do you allow your wife to see your phone? Hapo iko sawa mkuu? Do you allow your wife kuangalia simu yako?
Mimi si mimi umpe phone yangu.
Kuna phone hapa sasa.
Niko na phone yangu.
Tuangalie tu. Angalie tu. Acha nianze na this man. Ama no favoring, tunaangalia na wewe one by one.
Acha niongeze light ama utaitumia tu.
Sawa tu.
Although itakusumbua kidogo.
Mimi technology. Acha niweke hii nini yangu kwanza. Then ukishaweka hiyo digit unatulia. Unauliza mwanaume, kuna pale ushaijaribu kucheat hata kidogo?
Ai, Miss Chai. Sijai cheat.
Kumbuka kabisa. Kuna mtu tumia hii simu, unajua naulizanga hizo. Hii simu.
Hii simu yangu.
Kuna mtu ana texting nayo.
Ah, simu ni mimi. Hii ni
Cause kuna wazazi wekelea watoi. Tukipata message unasikia my
simu. Mtoi wangu hadi hajafika kutumia simu ule mkubwa.
oh, ni wewe tu.
So mi simu ni yangu, hiyo ni personal gadget yangu.
Hakuna best yako pia anatumia.
Ah, ni personal gadget yangu.
So message tukipata ni zako tu. Tukipata message mbaya ni wewe uko responsible.
Message.
Simu tu yako.
Ni.
Yeye ashasema off, acha sasa tu. Useme ati oh, sijui nilipatia nani simu, sijui Mato akachukua, kapatia Brayo, Brayo hii. Pata mtu amepatikana akicheat vile wanapanga na excuses.
Mm.
Watu angalie na wewe. Usiseme oh, siangali. Haya.
Kwa messages one by one.
Mm. Mm.
Tuanze na pregnant. Tuangalia ni nyuki watu wangapi pregnant.
Mm. Mm.
Una search unangoja. No result found. Twende PK. Mba kuna kasichana wa campus anampeleka mbio.
Ningekuwa shajua.
Mm. Mm.
Mtu ana cheat huwezi vinywa.
Kuna watu cheap smart sana. Kitu ipo tuende
Sex.
search. Kumbe unajua hizi maneno. Hizo unaangalianga.
Mm-mm. Namtrust.
Kama hizo ndo alikuwa nakukatia kitu pia.
Hapana, namwamini.
Sex hai.
Siangaliangi sana.
Tatafuta mo, niambie mo. Inakaa unajua hii kazi tutafanya na wewe sasa. Tutafute gani?
Style.
Ha?
Style gani? Position gani?
Hey, nimekwambia huyu anajua hizi mambo. Tafuta style.
Position nini?
Style hii. Ai.
Mm.
Position. Position si za sex, ni position ya rank ndio naona.
Ai, labda ingine najua.
Nipe ingine. FUCK.
Bado.
Ai bro, unajua sasa.
Huwezi pata kitu nasty kwa simu yako. Huwezi pata kitu nasty.
Mm? Mm?
Honi. Msichana tu labda amekufa sababu. Ai.
Hakuna.
WET. Labda kuna mtu amekutext. Z. Hadi gani na bag.
Come.
CUM, si ndio?
No, wait. Okay.
Ha?
Mm?
Ya CUM.
Hapo fine. Come ya CUM.
Mami anajua hizi mambo.
Eh, una insist, una insist. Hivi ndivyo uniamini mami.
Mami anajua hizi.
Eh, una insist.
Haiko.
Eh.
Mm.
Nipe ingine. Inakaa unajua hizi vitu, hutaki tu kusema.
Hakuna ingine. Hakuna ingine.
Hutaki tupate.
Hakuna ingine.
Acha tuende love. Sasa hizi rahisi rahisi. Jamaa ako very brief. Hadi huko. Labda ana cheat na calls.
Maybe.
Ah ah, street na calls. Hii ni simu amekuwa akiishika most of the times. So,
Anaitambua vizuri.
anaitambua vizuri.
Sababu gani leo? Ni siku ya roho chafu.
Bana, mtafuta makosa sana. Tafuta makosa sana.
Nzuri. Sasa nataka unipatie words the same way ulikuwa unanipatia. Anipatie kwa yake, si ndio?
Okay.
Na hivyo hivyo. Unaona venye ametia bidii.
Ah, yeye ndiye anakupea.
Venye ametia bidii kwa simu yangu, atia bidii pia kwa simu yake.
First word. Za kwanza niweke digit. Ndio uanze kuniambia hizo words tena.
Mm.
Si unazikumbuka?
Mm.
Ama umezisahau kwa?
Ah, yeye ndiye akwambie jini nimekwambia za.
Mimi nataka wewe ndio bado useme tu zako. Wewe ndio unajua vile tutakunaswa. Cha kwanza ni launch. Kisha launch na kaanga hivi nauliza, kuna mtu anatumia hii simu yako?
Nope.
It's purely you. Usiweke mfanyikazi. Na watu ukiwapata ati ni house help.
Siwezi mweka. Ni yangu. Mhm.
Ni yako. Messages zote ni za. Kuna vitu za kuficha kwa hii simu yenye unataka ku open up kabla nianze kuiangalia.
Hapana. Ndio maana nimekupea.
Sasa tuende kwa messages. Nipe maneno ya kwanza. Alikuwa anachangia sana kwa hebu nisikie.
Fuck, sex, sweet.
Tulia tu. Fuck, no result found.
Mm.
Sex, no result found. Nimesema sweet.
Mm.
Sweet iko.
Poli.
Unione sweet ni na yake yenye anakuambia you too sweetheart. Kuna sweet ingine huko, hebu nione. Tulia tu. Uko na namba ngapi mzee?
Hmm?
Uko na namba ngapi?
Mimi zenye natumia. Safi na Airtel pekee.
Umezisave zote?
Mm.
Umezisave aje na aje?
Nabi one na two.
So hii sweet haiko hapa.
Kukuja tu. Sini amesema sweet si nini?
Hmm?
Kuja tu nikuulize kitu.
As in?
Hii ni ya men's conference. Hata tungoje dakika moja. Hii ni ya wanaume. Come in tu. Ni amesema sweet peke yake, si ndio? Because naona hapa ameandika okay love nakupenda and I love ile oh, ameandikiwa ati okay love nakupenda and I love uvalie ile dress yako nilikubuyia on your birthday. It brings a lot of joy and reminds me of our sweet memories and the sweet day we spent last time tukiwa shule. The day we smashed kwa bus kukinyesha.
Unaweza nisomea tena hiyo message?
Yeah. Actually acha tuianze huko juu. 4th June, hey babe, I can't wait for this trip to Nakuru so that we can spend our time huko. I was talking to the headmaster. Haifanye 2 days but the expenses couldn't allow. But for the one night we shall spend there, trust me itakuwa sawa. Kwanza niko ovulation. Yakana. Jamaa akasema pia mimi siwezi ngoja, niko excited kwenda huko more so to spend time pamoja. Hizo quickies na half kwa school bus ni riski sana. Si nisichukue room ya, so nisichukue room yangu juu tutaspend kwa room moja vile ulinishow. And trip ni lini? Tomorrow ama day after tomorrow? Bibi akasema trip iko on 6 turudi on 7th jioni. I wish ingekuwa the whole weekend. Ni mwage ni feel poa. Told you my husband nowadays ako weak. One shot the whole night ain't enough for me. Sikia vile anako discuss. Jamaa akasema okay love nakupenda, I love uvalie ile dress yako nilikubuyia on your birthday. It brings a lot of joy and reminds me of our sweet memories and the sweet day we spent last time tukiwa shule, the day we smashed kwa bus kukinyesha. 6 June, good morning. It's time nikujie, niko ready. Nimeambiwa kids are ready. Ati okay nakuja, I'm ready too babe. The driver safe babe. I'd wish to drive you too, but too bow. Jamaa akasema I'll ride you. Sasa nikate tu hii simu kidogo.
Kiza.
Ati driver safe niliacha. Driver safe baby, I'd wish to drive you too, but too bad. I'll ride you maybe tonight. More love. 8th June hapa naona hey morning babe, what a night to remember. We should be doing this often. Kumbe mtu feel poa hivyo akicheat far away from her hometown. Can't forget how nasty it was. Hadi najihurumia anyway. Good day my driver. Keep this between us nakupenda. Ati welcome. I was active as if I used Viagra. Good day to my rider, no worry. Bwana, bibi yako simu tumeingia. Naona kuna hizo nasta anafanya kazi gani?
Ni teacher.
Mwalimu.
Mm.
Walimu wameanza kuwa holi naje. Si atapita na wanafunzi. Baby Kalebu come. Come to kiasi.
Yes.
Na wewe ndio umejiseti ukajipata.
Aje.
Ah, shika. Umenikosea heshima hiyo design.
Nimefanya nini?
Umefanya nini?
Sijafanya kitu.
Hujafanya kitu, si ndio?
Sijafanya kitu babe.
Mnaambiananga nini na Titus?
Hakuna, sijafanya kitu.
Nakuulizaje, mnaambiananga nini na Titus? Unijibu venye nakuuliza.
Sijafanya kitu babe.
Utanijibu ama utanijibu? Mnaambiananga nini na Titus?
Nakanya hata kitu naona.
Ha?
Sijafanya kitu.
Hujafanya kitu nini?
Hakuna kitu tunaambiananga naye babe.
Hizi ni nini nimeona kwa simu yako? Hii simu ni yangu ama ni yako?
Hata nini, si mimi nimeandika sijui Si mimi.
Si wewe umeandika message. Huyu anajua Titus ni nani? Bro, unajua Titus?
Sijafanya kitu babe. Babe, si wewe ni baba watoto wangu. Si unajua nakupenda.
Baba watoto nini? Baba watoto nini?
Si unajua nakupenda.
Titus ni nani? Ah, cheki hebu simama hapo.
Unajua nakupenda babe. Wewe ni baba watoto wangu.
Sijafanya.
Baba watoto wako. Hivi ndivyo unanifanyia mimi baba watoto wako. Unanifanyia hivi.
Nimefanyia nini? Nimefanyia nini babe?
Titus mlienda naye wapi? Wewe uliniambia umeenda.
Tulienda tu trip ya shule na tukarudi.
Uliniambia umeenda trip ya shule. Hiyo ni trip ya shule gani?
Eh.
Trip ya shule nini? Huko mlienda usherati.
Kwenye nafanya kazi.
Kwiki kwa basi.
Babe, babe.
Mnadinyania hadi kwa basi ya shule.
Hakuna kitu nimefanya mbaya.
Hiyo ni nini nimeona? Hiyo ni nini nimeona?
Sijafanya kitu mbaya babe. Babe, wewe ni baba watoto wangu.
Mnakulania kwa basi ya shule, alafu mnaenda sijui lake nini, sijui Elementaita, mnatafuta room, badala kila mtu atafuta room yake yake, mnalala kwa room moja na bro, nisikize na unisikize poa.
Siwezi kucheat, siwezi kucheat babe. Siwezi kucheat, hata unajua nakupenda.
Imagine huyu madam, zile vitu nimemfanyia bro, ni teacher sawa, ni mwalimu anafunza private fulani na hapa chini sawa, na mimi ndo nilimtafutia hiyo kazi na ilini cost, si hata haikuni cost, ilini cost na ilini cost do mingi sana. Nikutafutia kazi, sikukutafutia kazi ya shule eh?
Babe, sijafanya kitu. Sijafanya kitu mbaya.
Huyo Titus, hiyo ni nonsense unaniambia nonsense.
Tulienda trip ya shule babe. Wewe ni baba watoto wangu, siwezi fanya kitu mbaya.
Hiyo ni nonsense unaniambia, na siwezi kusikiza. Mimi nimeona na macho yangu sawa, hiyo ni nonsense unaniambia.
Sasa mbona unanianika kwa watu?
Hebu nyamaza na kuandika nini, tukaongea kwa nyumba nini?
Sita tukaongea mambo yetu kwa nyumba. Tukaongea mambo yetu kwa nyumba babe.
Tumeionea kwa nyumba, tumeionea kwa nyumba, yani wewe ni mjinga hivyo bro.
Sasa mbona unanianika nje? Mbona unanianika nje? Babe, mbona unanianika nje?
Huyu mwanamke ni mjinga hivi. Imagine Titus, Titus.
Sijai kucheat hata unajua.
I wish you knew who Titus is. School driver, driver wa shule, shule yenye mimi nilimtafutia kazi. Wewe ni mjinga hiyo design.
Babe,
I thought you were mature. Kumbe wewe ni mjinga hivyo.
kibabe. Mimi sijafanya kitu mbaya.
Wewe ni mjinga hivyo.
Nitakoseaje baba watoto wangu?
Hujafanya kitu mbaya, hujafanya kitu mbaya, hujafanya kitu mbaya bro.
Sijafanya kitu mbaya. Sijafanya kitu mbaya.
Umeona hizi messages?
Uone ubaya hapo.
Umeona hizi messages? Tafadhali ongea ukweli. Wewe mbona, hebu angalia, angalia simu yako.
Wachana na hizi. Hizi ni makosa dogo dogo babe.
Umeona hizi vitu zenye ziko makosa ndogo ndogo hii? Ah, hizi ni makosa ndogo.
Tukaongelea kwa nyumba please. Babe, tukaongelea kwa nyumba.
Ah, ah, usinishike. Hebu niache. Acha, acha kunishika.
Hapana, tukaongelea kwa nyumba babe. Hapana, tukaongelea kwa nyumba please.
Tuongelee kwa nyumba, acha kunishika, cheki, usinishike.
Haya basi wacha nijiongee pia mimi.
Kaa huko, ujiongee nini? Wewe ni mjinga, umalaya.
Nijiongee pia mimi.
Unajiongea umalaya.
Eh, please babe, mimi si malaya.
Mimi nilioa malaya.
Wewe ni baba watoto wangu nakupenda.
Baba watoto unanipenda nini? Unanipenda, unaenda kupeana kuki kwa gari unanipenda. Mnaenda kukulania na huku, mimi nadhani umepeleka watoto shule na kuanika nini?
Babe, wacha kunianika, wacha tukaongea mambo yetu kwa nyumba please. Tukaongea mambo yetu kwa nyumba.
Hii mambo tumejulia hapa, tunaimalizia hapa, sawa? Hakuna kitu tunaenda kuongelelea kwa nyumba, sawa? Na wewe sikudhani wewe ni mjinga hivi. Unaenda usherati na driver school.
Msikie huyu anaongea hivyo na anjivishangi kwa kitanda.
School driver.
Kazi yake tu ni akikuja kwa nyumba anasema amechoka, analala, anaamka asubuhi anaenda kazini, ana expect nifanye nini?
Sasa kama nimechoka, wewe ni nini unakosa kwa hiyo nyumba?
Hata kama sikosi kitu, lazima uridhishe mahitaji zangu.
Kama nimechoka, wewe ni nini unakosa? Si uko na watoto?
Lazima uridhishe mahitaji zangu.
Si tunalea watoto? Ni nini siwapati? Ni nini siwapati kwa hiyo nyumba?
So kazi tu ni kulea watoto, kwa marriage tu ni kulea watoto and that is.
Wewe hata nini unafanyanga kwa hiyo nyumba na nimekuandikia hadi maid? Wewe unafanyanga nini kwa hiyo nyumba? Nimekurahisishia kazi, wewe pesa yako ukiwa shule.
Nalea watoto, nalea watoto wako.
Mimi nakuitishanga pesa yako ya shule.
Nalea watoto wako.
Kuna shilingi hata moja ni ushaitishwa?
Huyu mwanaume haniridhishangi kwa kitanda, namchomea.
Nyamaza bro.
Si nataka tu expose kwa watu. Haniridhishangi kwa kitanda. Kila siku akikuja kwa nyumba anasema amechoka. Nafanya nini?
So hiyo ndio reason yangu.
Na kama amechoka, si anaweza kuwa amechoka ya ukweli.
Wewe ushainiambia? Ah ah, mbona hujainiambia?
Kwani mtu anachokanga kila siku?
Mbona hujainiambia?
Na hata ile hajachoka anaingia dakika 2 amemwaga anatoka.
Wewe mbona hujainiambia?
Hiyo ni nini surely? Na atasema niko na bwana kwa nyumba.
Wewe mbona hujainiambia?
Makosa ni yako pia wewe.
Mbona hujaini approach ukaniambia?
Pia wewe baba, pia wewe makosa ni yako.
Hiyo yenye unafanya si ati utosheke kwa bed. Hiyo ni umalaya unafanya.
Hapana, si umalaya.
Hiyo ni umalaya.
Niridhishe kwa kitanda uone kama nitatoka nje.
Hiyo ni umalaya. Mimi sikufikiria wewe ni mjinga hivyo. 5 years. Wallahi unanifanyia hivi. So mi nafikirianga wewe umeenda trips, kumbe umeenda umalaya na Titus. Driver school, mea driver school.
Hakuna kitu nilifanya na yeye.
Huwezi tafuta mtu mwingine. Driver wa shule.
Tulienda trip, hakuna kitu tulifanya na yeye. Lakini ujue uniridhishangi kwa kitanda, ujue uniridhishangi kwa kitanda, ujue tu hivyo.
Hakuna kitu mlifanya na yeye, hiyo ni nini? Na kwa nini unasema hakuna kitu mlifanya kama sikuridhishi kwa kitanda?
Hakuna, tulikuwa tumeenda tu trip.
Wewe ni nini ushaikosa kwa hiyo nyumba? Niambie tu kweli.
Lazima
Mimi nimekuandikia hadi maid, hadi vyombo zenyewe hujaiosha kwa hiyo nyumba, nguo hujai fua kwa hiyo nyumba. Wewe ni mwanamke mjinga sana. Mimi sijaona mwanamke mjinga kama huyu bro. Ah, mi walai umenifanyia hivi.
Mimi hatuwezi kuwa remorseful hata uombe msamaha.
Ah ah. Hakuna, mi siwezi msikiza. Walai Mungu moja, mi siwezi msikiza kwa kweli.
babe, tafadhali basi nisamehe.
Ah, hakuna nyi, hakuna.
Tuongee home.
Mi siwezi kusikiza.
Tukaongee home.
Bro,
Please, sio tukaongee home. Tukaongee mambo zetu nyumbani.
hebu ongelelea huko. Acha, acha kunishika.
Hapana, tukaongelee mambo zetu nyumbani. Eh, tukaongelee mambo zetu nyumbani.
Hebu niache.
Tuwezi kuacha. Kuacha.
Niache, acha ujinga. Nasikia? Mi siwezi kusikiza.
Kuacha.
Hiyo ni nonsense.
Wache.
Si umesema uchukue driver sasa ukae na yeye.
Titus na driver. Eh. Enda mkae na Titus.
Sawa, enda zako na mimi niende zako basi.
Eh, ati uvae ile skirt sijui inakushika haga, sijui uvae nini. Eh?
Sitaki kunisamehea, wewe ni baba watoto wangu.
Unapenda hadi birthday mnapelekana birthday, yeye ndiye alikuzaa.
Na hutaki kunisamehea.
Mnapelekana birthday na Titus. School driver. Hadi una akili. Ulitafuta tu mtu ukaona driver.
Achana na mimi.
Driver wa shule.
Achana na mimi.
Mimi ndo nilikutafutia kazi hiyo shule.
Achana na mimi.
Mimi ndo nilikutafutia kazi hiyo shule.
Enda waambie wanivute basi.
Yeah, I can do that.
Tafuta mwenye ataridhika na hiyo kitomba yako kidogo. Achana na mimi.
Hivyo ndivyo unaniambia.
Eh.
Bro, wewe utajipanga. Mungu mwangu. Jipange. Jue mwenda mkana huo Titus.
Ni sawa.
Kwani utosheki? Si hata hiyo 2 minutes watu amejaribu.
Kwani mjinga.
Hmm?
Si hata hiyo 2 minutes amejaribu kaa kutoshelezi for 2 minutes iko sawa.
Hapana.
Nataka 1 hour.
Yes. Hadi niridhike.
Hiyo si uende tu.
Nisikie vizuri.
Hiyo si uende tu Kisii sasa, hapo ndio utapata watu wanafanya hiyo.
Nitapata. Nitarudi kwa huyo driver.
Eh, sawa.
Mm.
Eh, na mniambia nani yawe. Eh, vile mi naenda 30 seconds nadhani huyo jamaa amejaribu, kumbe hata 2 minutes siku hizi hawataki. Katie hiyo kitu tu yangu.